Kuzingatia protocol. Karibu sana Gombani Stadium visiwani Zanzibar, Pemba. Hapa ni ligi kuu ya kandanda Zanzibar, PBZ Premier League. Ni Polisi Sports Club dhidi ya Yosso Boys ya Pemba hapa. Tuone mambo yatakuwaje. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo ambaye nakusimulia matangazo haya moja kwa moja kutoka dimba la Gombani hapa Pemba, Zanzibar. Pokelewa kwa uzuri sana ni Haidar. Amechanja pembeni huku kwa Nyange Othman. Ameingiza kwenye boksi kule. Haya, Nyange Othman naigusa vibaya na wanaondosha. Imefika, ameinua juu kule. Jaribu kutengeneza nafasi hapa kwa Yosso Boys, nafasi ile. Lakini amekwenda kuweka ngumu Idi Mgeni Mrisho. Alikuwa anatafutwa Afdhal Abdallah Mo, alikuwa ameshaingia lakini akafika pale Idi Mgeni Mrisho kuhakikisha usalama wa Polisi. Tazama kona hiyo. Inua mpira mrefu juu huku. Cheza aida nzuri lakini inakuwa ni goal kick. Nani anakwenda kuichonga kwa umakini mkubwa? Ahmed Isa Haji kingoja kiki ile mesita inaletwa moja kwa moja lakini inafika mikononi mwa Ahmed Isa Haji. Ni foul katikati ya uwanja huko, anatafuta njia wapi apite, ashaifikisha. Anaingiza kwenye box huku lakini wako wao wenyewe Polisi Sports Club. Haya, amerudisha kwa adui James Mlange. Mpira ushatoka nje, alilazimisha ile James Mlange. Kapambana. Yapa wanayo Polisi, cheza mpira fulani hivi. Kitata ingiza kwenye box huku lakini ameshakaa vizuri Yosso Boys. Ameshaiachia Mayala kadilia mwenyewe lakini imekuwa ni ngumu. Na sasa msimu 2021-22 haraka haraka. Haya. Amezungusha, bado anao miliki wa mpira na ameshauachia. Imeletwa hii hapa kwenye box. Hii hapa inapita, cheza heda ya kuokoa na kwenda kuwa kona. Mgeni Mrisho kabidi aokoe jahazi katika kutimiza majukumu yake. Steve Mlange, tazama, inatumbukizwa juu kule, cheza heda nzuri lakini inakuwa ni goal kick. Okay, bado wanayo Polisi. Denge ameshamtengea mtu ndani ya box, Polisi inua mpira ule, inakuwa ni kwa nataka kufanya kitu pale, akatengewa na Denge, kaingia. Uwezo wake sio wa mashaka. Ni wakati anapeana maelekezo Alfan kwenda kucheza free kick, ameshaipambanisha juu kule, mbia weka hapo hii foul. Alikuwa na mpira katika eneo hili. Tazama hiyo inajazwa kwenye box kwa uzuri, lakini wanakaa imara Yosso Boys. Bado ipo kwenye box yao na ni hatari iko Yosso Boys, weka kule mpira unakamatwa na Hafidh Abeid Ali. Isa Abdallah ametoa pasi kipofu, mpira nao Polisi sasa. Haidar Mohamed Makame meacha nzuri sana hii hapa, Mayala anaipambanisha kwenye box huku, inatokewa na kichwa kizuri, nafasi kwa Denge na kasa Hafidh Abeid Ali, na kipenga kishasikika na kibendera kiwa juu, ishara kwamba wanayo wao. Mlange ameinua mpira mrefu juu kule, ni nafasi kwa vijana wa Yosso Boys, lakini inakuwa ni yule yule William Jeremiah ni mchezaji mwingine kwa upande wa Yosso Boys, nao Polisi wanatakiwa wamchunge sana. Fika wanayo wao Yosso Boys, achiana kwa nidhamu kubwa sana. Idris Abdallah anyosha kefu moja nzuri sana, lakini vipimo vikali. Saidi Doto Shauri akajishauri mwenyewe kwamba hapa ngoja nijaribu. Na Shauri Suleiman Shauri. Ali Abdallah Ali ameinua mpira mrefu juu kuweka kule, ni goal kick. Piga ndefu sana ile, vipimo vikazidi, katia na madaha kidogo Hafidh Abeid Ali. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Ligi kuu ya kandanda Zanzibar, PBZ Premier League, Polisi Sports Club dhidi ya Yosso Boys wenyeji wa Pemba hapa katika dimba la Gombani.
Stadium visiwani Zanzibar. Kile ambacho kimewaleta kupambana katika mchezo huu kinatimia na tayari mchezo umekwisha ruhusiwa kuanza. Karibu sana Gombani Stadium kwa mara nyingine tena. Karibu ligi kuu ya kandanda Zanzibar Pemba. Shanza kandanda hapa. Mpira ukiwa kwenye umiliki wa Yosso Boys. James Mlange amehamisha chini huku kwa Hamis Hamza Hamis. Ameingiza mpira ule juu kule, bado uko kwa Yosso Boys. Mlange tanguliza ndani kule, nafasi kwa Yosso Boys. Bado anapaka rangi, anaweka bonge moja la goli. Yosso Boys wanachukua uongozi muda mfupi wakitoka break. Wanaliinua bench. Yes. Ziwafikie Polisi, ziwafikie Unguja. Wanachukua uongozi vijana hawa. Chake Chake Pemba hapa. Alipambana James Lange akatoa assist moja nzuri maridadi sana. William Jeremiah anaandika goli lake la tatu msimu huu katika ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Aliipokea Kaigadi katikati ya watu wawili mbele ya mlinda lango Ahmed Isa Haji, akaonesha umwamba wake William Jeremiah. James Range Mlange ile Geni Silima shapambanisha kwenye boksi kule. Wanachotafuta sasa hivi Polisi ni kulevo kwenye eneo pale. Mwamuzi anasema foul imefanyika, mpira uondoke uanzishwe. Hassan Jabiri anakwenda nje, alifriki na nafasi yake ikichukuliwa na Suleiman. Yuko pale Steven Mayala, piga mpira ovyo sana, piga shuti la moja kwa moja mikononi. Haya, ameitema ile na anaichukua mara nyingine tena. Wale mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la Gombani. Nyange Othman Denge shacheza na Suleiman Ali Nuhu, weka ndani ya box huku, lakini anatokea Hafidh Abeid Ali. Saidi Abubakari Shamte meleta ndani, lakini akamatwa na mlinda lango Ahmed Stephen Mayala. Ameinua kuipambanisha mbele huku kwenye box. Haya, nafasi hapa kwa vijana wa Polisi. Chiana pasi nzuri, lakini anapoteza bado. Amechukua kwa uzuri Ali Abdalla Ali. Cheza Hafidh Abeid Ali. Bado anatafuta watu, anapambanishwa huku, nakamatwa tena na Hafidh Abeid Ali. Amechangamka Polisi katika sekunde hizi. Walikuwa ni kama mpira uliopoteana poteana hivi. Shauri Suleiman Shauri kaingiza ndani katika kuokoa ile, akakosea vijana wa Yosso Boys, kakutana na Ali Abdallah Ali. Uimara wa Hafidh Abeid Ali ndio umeendelea kuwa fanya mabadiliko sana vijana Polisi. Ametuma mpira mrefu juu huku, imenaswa kwa uzuri sana, nafasi hapa anaweka Rashid Ali Rashid, lakini wanacheza vizuri Hamis Hamza. Ni Khalfan Abdallah sasa akiingia kuchukua nafasi ya Saidi Doto Shauri. Haya, James Mlange ingiza huku, lakini imekamatwa na Ahmed Isa Haji. Haya, wanaingia sasa Yosso Boys. Tafuta nafasi, toa cross ambayo haina macho sana. Haya, bado William Jeremiah anajaribu aende wapi, weka kule William Jeremiah, weka goli kule, lakini ni mkwaju wa penalty. Alidaka mtu, mambo yakawa ni mazito, maji yakazidi unga. Ingizo hii hapa, kajaribu kucheza Rafael Charles futa kamba, lakini ilikuwa ni nzito kwa mara nyingine tena, akaituma Jeremiah William, alichekecha chekecha, akaingia akamwaga cross ambayo ni James Mlange ndiye ambaye anakwenda kuchonga hii. James Mlange anavua kiatu, anapiga simu, anamwambia hello, Unguja huko mko sawa? Polisi yenu iko Gombani nyumbani hapa Chake Chake. Tunawakumbusha mpira sisi ndio tunaouweza.
Na kupachika magoli ndio kazi yetu. Ili ni bench ambao hawana wasiwasi, hawana mashaka na bado anasisitiza. James Mlange alijaribu kufanya jitihada zake Ahmed Isa Haji, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda, likawa ni pigo kwa Polisi Football Club. Goli la pili wanaugulia Polisi Football Club. Kijana James Mlange aliasisti goli la kwanza. Rafael Chazi futa kamba, pasi ndefu nzuri, natakwa radhi vizuri sana. Haya, wanayo watafanya nini? Hapa kwenye box tayari nafasi kwa Denge, wanaenda kati. Yosso Boys nao ni goli zuri, lilipokewa vizuri sana na Nyange Othman Denge, akaizima na kuamua kuipeleka moja kwa moja, kwani mtihani mkubwa kwa Hafidh Abeid. Mabadiliko akifanyika upande wa Yosso. Cheza ida ile pale. Haya, Othman Nyange, ikiwezekana waje na comeback ama iwe vipi? Imeinuliwa pasi nzuri sana kwenye box huku, cheza ida, what a beautiful one! Goli zuri linapachikwa ku level scoreboard hapa. Halfan Abdallah hatimaye wanajirejesha katika mchezo wa Polisi Football Club, kwamba tunaweza tukawa na comeback, tunaweza tukafunga hata goli la tatu. Kichwa kizuri, kichwa cha Ulaya kinafungwa. Iliinuliwa nzuri na Steven Mayala, ikapokewa vizuri na Halfan Abdallah. Nyange Denge wanacheza vizuri Polisi. Halfan Abdallah ashacheza huku na Mohamed Hassan Vuai, inakuwa ni goal kick. Vuai, mpira wanao Polisi, pambanisha kwenye box huku, lakini nakamatwa na Hafidh Abeid. Nafasi ya Hamis Hamza. Hamis sasa hivi anapata noni. Hii ilikuwa ni ile goli la kusawazisha la Polisi. Mwamuzi anasema wekeni mpira hapo, pewa njano. Hakuwa na sababu ya kuutoa mpira nje, alipewa yellow card kwa kuvua kiatu, na hii ni yellow card nyingine anaandikwa kwa kubamiza mpira nje, kadi nyekundu. Ali udunda mpira kwa hasira wakati ulikuwa kwenye eneo ambalo unatakiwa kuanzishwa na kuupeleka mbali. Haya, ingia Nyange Othman Deng, na dakika 90 zinamalizika. Ligi kuu ya kandanda Zanzibar msimu huu 2021-22. Dakika 90, Polisi Football Club 2,